Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Mungu ambao unaendelea kutufuatilia katika muda huu wa ushuhuda, ambapo nipo na mama. Yeye atajitambulisha, anaitwa nani, ametokea wapi na Mungu amemtendea nini katika maisha yake. Mimi naitwa Regina Mloe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Habari ya uzima?
Salama.
Ehe, jina unaitwa nani na umetokea wapi?
Naitwa Veronica Anthony Sambala.
Umetokea?
Katenge.
Aha. Sawa, Mungu amekutendea nini?
Mungu amenitendea. Kwanza amenitendea mambo makubwa sana. Mara ya kwanza wakati nafika mahali hapa nilikuwa naumwa sana.
Okay.
Na chanzo cha kuumwa ni huyu mtoto.
Okay.
Nilipata ujauzito. Nilipopatwa na ujauzito nilikaa naye miezi 5.
Okay. Ujauzito ulikuwa wa miezi 5.
Nilipofunga tu miezi 5. Wakati hapo kiukweli mimi na mume wangu tulikuwa tumetengana.
Mlikuwa tayari mmetengana.
Tukatengana, tukaenda kila mmoja nyumbani kwa. Mimi nikawa kwa ndugu zangu, nimekaa kama miezi 2 imeisha.
Okay, kwa hiyo mlitengana ni ukiwa na ujauzito wa muda gani?
Tunavyotengana na yeye nilikuwa na ujauzito wa miezi 2, mitatu kasoro.
Mlivyotengana, kwa hiyo ujauzito huu ulivyokuwa na miezi 5, nini kilitokea?
Ndio hapo nilivyoenda kwa ndugu, nimekaa nimemfunga miezi 2 kule kule kwa ndugu, yeye akawa ameondoka, sijui alikoenda. Amekaa huko, akawa amerudi, akawa amemtafuta ndugu, akawa amerudi, tukamaliza tukarudi nyumbani. Ninavyorudi nyumbani kwake nilikuwa kama na miezi 4 na sehemu hivi hapo tulikuwa bado hata tujaenda kupima.
Okay.
Basi nilivyoenda kwanza miezi 4 hiyo kabla yeye hayupo nilienda hospitalini. Nilivyoenda hospitalini wakaniambia bila mume wako hatupimi. Uende tu nyumbani. Atakaporudi mume wako, mtafute mume wako arudi, afu ndio utakuja kupima.
Hiyo miezi Maana yake mara ya kwanza kabisa ulipima ukiwa peke yako ndio ukajua kwamba wewe ni mjamzito.
4 hiyo.
Hiyo ni kwa mara ya pili kwenda kupima ndio akakwambia uje na mume wako.
Uje na mume wako. Pale ndio nilivyorudi pale tumekaa hivyo hivyo, mimi nipo kule kule. Nikafunga miezi 2 hiyo, ninavyofunga miezi 2 tukawa tumesha yani miezi 2 iliisha kabisa. Siku naimalizia miezi 2 ndio tulikuwa tunarudiana. Maana hapo ujauzito ule ulikuwa tayari umeshafikisha miezi 5. Hapo nikasema sasa basi twende nitakuwa tujiandae twende tukapime. Akasema ngoja tutafute hela ya kwenda naye hospitalini. Tunavyoendelea kutafuta ile hela, ghafla nikakuta naumwa. Naumwa, miguu ilikuwa inauma, mikono inakufa ganzi, hasa sana usiku. Usiku nikilala ninavyo, yani kuamka. Nikilala kile, yani kitendo cha kulala, kuamka siwezi.
Okay.
Mikono inakufa ganzi, miguu inakufa ganzi. Kichwa kinauma kizunguzungu.
Okay.
Akasema basi nani hapa nitakuwa tuna nini, nifanye haraka tuende tukapime tuone ni nini. Ila anavyoendelea kujiandaa, kama tunajua mkiwa mmetengana sasa mambo mmesha yaharibu. Pale ninapoendelea kujiandaa nikakuta tu ghafla tumbo linapungua, linasinya.
Tumbo linasinyaa.
Tumbo mbona linarudi nyuma kwa nini? Yeye mwenyewe kwanza kushtuka. We, hii tumbo mbona naona kama halieleweki? Anavyoshtuka akasema wenda sijui labda. Nikasema na mimi sielewi. Akasema hapa naona kama kuna kitu. Ngoja nifanye haraka. Anavyoendelea kutafuta nikakuta ile tumbo, yani siku moja ghafla nikakuta. Yani kama ni mtu nilikuwa tu wa kawaida, bleed za kawaida.
Yaani ukaanza kuingia kwenye siku.
Yani kawaida tu, kawaida tu. Nayo inatoka kama asubuhi mwisho. Asubuhi kwa asubuhi mpaka kesho asubuhi.
Kwa hiyo mlivyoenda hospitali ikawaje?
Nilienda hospitalini mimi mwenyewe. Akasema tunaenda hospitalini ukaangalie.
Wakasema nini?
Nilivyoenda hospitalini wakaniambia mbona hamna mtoto.
Watu wameshapima mara mbili tayari.
Akapima. Akaniambia hamna mtoto. Nikamwambia mbona nilihakikisha kwanza, nijihakikisha mwenyewe kwenye kipimo cha kawaida. Nikaja hapa nani kipindi fulani mkaniambia bila mme haiwezekani. Akaniambia ni hamna cha mtoto wala nini mama, labda unahisi tu.
Tunajua manesi wanatofautiana, leo mwezi huu utamkuta mwingine, utamkuta mwingine. Akasema mama utakuwa unajihisi. Nikasema mbona nishakuja hapa? Akasema hapana. Ulikuwa na hisia tu. Wakati hapo sasa maziwa yani kama ni mtu nimejifungua mtoto na yani nimemlaza sasa, na pale ninavyoamkaga si maziwa huwa yanalia, yana nani kama yanakuja kwa kasi.
Tayari umeshajifungua. Yanatoka.
Nikikamua hivi yanatoka kabisa. Kaambia sasa mbona angalia hata maziwa, akasema hamna cha maziwa wala nini, mtoto hayumo, sasa sisi tufanyeje? Mama nenda tu kajipange upya. Nikarudi nalia. Nililia. Nilipofika nyumbani nikamuelekeza bwana, tumbo hamna. Ujauzito hamna. Mwingine akaja akaninyamazisha, hamna, usilie, huenda labda changamoto atakuwa amefichama, endelea kuomba Mungu. Mimi nikaondoka nyumbani nikamwambia bwana, wamesema tumbo hamna, lina changamoto. Sasa sijui changamoto gani. Akasema ngoja twende kwa mganga, tukaja tukaangalia. Tulienda kwa waganga hao wawili. Wa kwanza kaniambia wewe, mizimu imechukua mtoto. Imechukua mtoto, kwa hiyo hapa inatakiwa utafute ndugu ili wafanyeje hii mizimu
Ili wakusaidie.
wakusaidie. Akasema mimi siamini. Hiyo mizimu imetoka wapi?
Kwa hiyo na mganga wa pili naye akasemaje?
Huyo mganga wa pili, tulivyoenda mganga wa pili akaniambia hapana. Mtoto kiumbe kimo ila kwa umbali kadogo kanaonekana. Kadogo sana.
Kamekuwa kadogo.
Sasa kamekuwaje kadogo miezi 5? Akasema na mimi sijui.
Na mganga mwenyewe anasema yeye hajui.
Na mimi sijui. Labda yani hapa inaonekana kuna mchezo umechezewa na ndugu. Sasa hawa ndugu hao hawapi? Akasema siwezi kukwambia. Nikikwambia utakuwa uchonganishi. Ila wewe endelea kufanya nini? Kunywa dawa. Sasa utanisaidia? Akanipa dawa. Aliponipa dawa nimekunywa mwezi mmoja. Kunywaga tu dawa wewe hamna chochote, hata tumbo sioni linakuja.
Unaona hamna dalili.
Yaani ni vile vile zinatoka kama leo mpaka kesho.
Inaingia siku yako leo inatoka.
Mara ninapoendelea kunywa nikakuta zinakuja siku mbili zinakata. Nikasema hapana, hapa sielewi vizuri. Nafanyeje?
Ukachukua hatua gani baada ya kuona waganga wote wamekwambia hivyo na hawajakusaidia kwa chochote kile?
Basi nilivyokunywa ile dawa nikaona hamna. Siku moja nikawa nasikiliza redio. Sikiliza redio, sikiliza redio. Kwanza mwenyewe aliniambia, nimesikia kama kuna mtumishi mjini. Sasa leo sikiliza redio mwenyewe. Mimi nimesikiza kwenye simu, nilikuwa nimefungulia. Haya. Akawa ameondoka. Nikawa nasikiliza ile redio, nasikiliza, nasikiliza. Nikasikia mtumishi Mkane anaombea watu. Siku ya kwanza nisikiliza, sikuamini. Takuwa waongo tu. Naona kuna roho inasema hamna, huo ni uongo tu. Nikasikiliza siku ya kwanza, ya pili, ya tatu. Sasa mbona hao watu kama ni uongo? Je, roho ikaja kunijia. Kama ni uongo, hao watu kwa nini wanafunguliwa? Wengine wanasema wamezaa. Mwingine anasema alikuwa anaumwa magonjwa amepona. Roho nyingine anasema hamna. Huo uongo. Siku moja nikasema mimi sasa nikaendelea kusikiliza kusikiliza, nikakuta siku roho inasema simama uende.
Kwa hiyo ulivyofika hapa kanisani
Hapo naendelea kuumwa. Hapo sifanyi kazi. Yaani ukifika tu jioni sifanyi kazi. Mikono inakufa ganzi, miguu haina kazi. Nilivyoona roho ile inanituma siku ya Jumapili ya kwanza hiyo, nilitoka nyumbani na mtoto wangu wa kike. Tukaondoka. Mzee ngoja niende, akasema naenda peke yako, ukizidiwa njiani muende na mtoto. Nikaenda moja kwa moja, tukaja tukafika Majengo. Aliniambia nyuma ya TANESCO. Hasa nyuma ya TANESCO nikawa sijui.
Pajue.
Yaani akili imeziba kabisa, sielewi chochote nyuma ya TANESCO na maana yake nini. Tukafika mahali pa Majengo tukaanza kuuliza. Nyuma ya TANESCO maana yake itakuwa sehemu gani? Tukauliza, akasema kama ni kanisa lipo nyuma ya TANESCO, wakatuonyesha huko, akasema kanisa la Mwajombe. Wanapotuonyesha akasema nenda pale. Ninapofika waniambia
Kwa hiyo tuseme kwamba mkawa hamuelewi, lakini mara baada ya kuulizia ulizia mkaweza kufika kanisa la FOWARD IN FAITH.
Siku ya kwanza hiyo nilizunguka.
Natamani kujua kwamba mlivyofika hapa kanisa la FOWARD IN FAITH ilikuwaje mara baada ya maombezi?
Ndio hivyo, siku ya kwanza nilishindwa manake. Nilirudi nyumbani.
Ulipotea?
Nilipotea nikarudi nyumbani. Siku ya pili nikajiongeza akili kaja, uliza wabajaji. Jumapili hiyo ya pili hiyo. Nikauliza wabajaji, naomba unipeleke samani kaka kwa Mkane. Akasema kwa Mkane forward, nikasema yeye, akasema twende nakujua.
Nikakuta ndo akanileta mpaka hapa. Nilivyoingia tu kanisani, ila ninavyoendelea kuombea nikajisikia mwili wangu unakuwa mwepesi, maana ulikuwa ni mzito kupita kiasi, ni mwepesi, ni mwepesi. Nikasema mimi hapa nataka ni Mungu utende jambo ninalotaka mimi. Pale iliendelea ibada ikaisha, sikukutana na mtumishi yoyote, niliombewa tu kawaida wanaosema maombi, nikaondoka nikaenda nyumbani. Ninavyotoka sasa, yani nilitembea kwa la miguu mepesi, miguu ipo vizuri, yani mwili wangu upo vizuri.
Mwili mwepesi.
Nikasema Mungu, nilikuwa nasema ni uongo, huyu alikuwa ni shetani. Sasa nataka uniendelee kunihamasisha na hili liwezekane. Nikaenda nyumbani, nikaendelea kuabudu na kuja na kuja na kuja. Jumapili ya kwanza, Jumapili ya pili nikakuta naendelea kufunguliwa na vinginevyo sasa. Nikaendelea kufunguliwa na vingine, nilikuwa sili hata nyama. Jumapili ya tatu nikaongea kuhusu kula nyama. Nikasema mtumishi, mimi sili nyama. Kaenda pale mbele. Ili lingine nimelifunga kwanza. Nikasema kwa imani litatokea.
Okay. Kwa hiyo mambo makuu ambayo Mungu ameweza kukutendea na amekufungua ni yapi hasa?
Akaniombea. Mungu alichonitendea mimi, Mungu amerudisha mtoto wangu. Mara hivyo alivyoniombea nilikutana naye baada nilifika hapa mwezi wa 12. Niliabudu wa pili uliisha. Wa kwanza uliisha, wa pili nikajieleza kwa mtumishi. Sasa mtumishi, nina tatizo 1 2 3. Akaniambia kuanzia leo iwe mwisho, baada ya siku 30 huyo mtoto anaanza kurejea.
Okay.
Utakuta anarejea vizuri kabisa, uwe na imani, amini, amini. Funga na kuomba.
Na ndivyo ilivyotokea.
Na ndivyo ilivyotokea. Nilianza kufunga na kuomba. Kila siku ni kuomba tu. Jumamosi ni kuomba mpaka nafika kanisani, na sijawahi shinda toka nilipoanza kuja kanisani.
Kwa hiyo toka ulivyofunguliwa naona mtoto
Ndio hivyo nilikuta siku hiyo kwanza nitangulia mume wangu akasema, mimi leo naona kama nimeota kama kuna mtoto hivi, nimeshika mtoto. Akasema umeshika mtoto? Akasema eh. Akasema sijui. Huenda Mungu atakuwa anatenda, atakuwa Mungu yupo kazini kwake. Nilimjibu hivyo. Bado nikawa siamini, muda mwingine nasema lakini kilichoniponya na hiki itakuwa ni kweli. Kamwambia Mungu atakuwa anatenda. Akasema mimi nimeona kabisa nimeshika mtoto, naamini huyo mtoto amerudi. Akasema kweli? Akasema eh. Tukaliacha. Siku ya kwanza, ya pili nikakuta nasikia mishipa hii tumbo kama kuna kitu kinavuta, yani kama kuna kitu kiliachia, sasa kinarudisha hivi, kinafunga mishipa, yani hadi tumbo linauma. Siku ya pili nikashinda, siku ya kwanza, ya pili hiyo, ya tatu, ya nne, ya tano nikakuta tumbo hilo
linakuja linaonekana.
kabisa, yani linaonekana kabisa kama ni mtu ana miezi mitatu sijui minne sijui ghafla tu. Akasema unaona? Akasema kweli Mungu ametenda.
Kwa hiyo Mungu amekurudishia mtoto wako aliyeibiwa.
Amerudisha mtoto, na ndio hapo nilishukuru Mungu, nikaendelea kuomba. Akasema watumishi endeleeni kuniombea. Wakaendelea kuniombea, kweli Mungu amelinda muujiza wangu, nimejifungua salama. Mungu amenisaidia.
Hongera sana.
Asante.
Anaitwa nani?
Anaitwa Baraka, nilimleta kamtajia mtumishi wa Mungu. Yeye alikataa akasema mimi sitaji, maana nilikuwa nimeahirisha, nikajua nimeshamkosa. Aliyemrudisha mpeleke amtajie jina. Tulimleta akamtajia jina Baraka.
Anaitwa Baraka. Aisee, hongera sana.
Amina, amina.
Una kipi cha kumwambia huyu ambaye anakusikiliza na anakutizama kwa sasa?
Mimi nawaambia waache kuchelewa, waache kusikiliza maneno ya watu, maana maneno ya watu ni mengi, ni mengi, ni mengi. Lakini asisikilize, asimame, achukue hatua na tatizo lake. Akifika hapa, yupo Mungu mahali hapa kwa mtumishi Mkane, atafunguliwa na atapona, atakuwa huru, atafurahi na maisha yake.